Yeye alompoteza Hasani kashaona mambo yanakuwa ni mengi, mama Salama anamzidi nguvu, anataka samani. Samani inahusiana na nini? Ili aendelee kufanya mambo yake.
Bana, bado tupo na tukio la Latifa kuombwa msamaha. Sijui ameombwa msamaha, sijui ametumiwa kama barua pepe. Latifa, umetumika kama nani leo? Maana nimeona mama mkwe wako anakwambia mwanangu, nenda uniombee msamaha, lakini nisameeni. Hiyo kauli inakuwa vipi? Yaani wewe ndio umetumika kama njia ya mawasiliano kuwaunganisha mama Salama na mama Hasani, au imekaa vipi kwako wewe? Latifa?
Unajua bwana, usilolijua ni kama usiku wa giza. Kama unavyojua maisha yetu tunaoishi huko. Mimi yule mama kwanza nimeshangaa leo, kwanza katokea wapi? Yaani imekuwaje mpaka ananifuata ananiambia mimi nimuombe samahani kwa mama Salama. Yaani unajua sielewi mpaka dakika hii. Unajua sielewi mpaka saa hizi kwamba ni vipi, yaani kakumbwa na nini? Sielewi bado.
Kwamba huelewi kwa nini?
Mimi sielewi kwa sababu yule mama alikuwa kabisa anamponda mama Salama, anasema yeye atamuweza mama Salama, tukienda kwake anatufukuza, anatufanyaje, dharau kama zote. Sasa mnavyoniambia mimi leo ni kiunganishi cha kumfanya mama Salama aungane na mama Hasani. Unajua hata nyie pia nawashangaa.
Anaamini sio sisi. Yeye anaamini kwamba wewe na mama Salama ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo unaweza kumsaidia haya mambo yakaisha. Yeye anachotaka haya mambo yaishe.
Kama mnavyojua hapo nyuma kulikuwa kuna mikasa iliyotokea kuhusu yeye, katutinganganya, katuchonganisha mpaka mimi na mama Salama uwiano haupo vizuri. Mimi mwenyewe kwa mama Salama mnavyoniona naenda na yangu bado. Naenda kwa ajili ya mambo yangu mimi mwenyewe bado sijamaliza na mama Salama ili turudiane kama zamani. Sasa yeye tena ananipa lake juu kwamba nikamwombe samahani. Jamani kweli huo si ni uchawi huo?
Anaamini unaweza kumsaidia bana.
Mimi namsaidia nini? Yaani nyie mnacholazimisha yeye mimi nimsaidie, namsaidia nini?
Au na wewe bado unaomba msamaha kwa mama Salama?
Mimi mwenyewe bado yangu haijaniishia, japokuwa sasa hivi kidogo mashallah namshukuru Mungu. Naenda pale napokelewa, hata tunapiga story mbili tatu hivyo hivyo. Yangu yenyewe nimepokelewa juzi tu kushinda jana. Leo hii nipelekela mwenzangu, kweli inahusiana?
Kwamba ile mambo hamjamaliza bado?
Yaani sijui unielewi ninachokiongea.
Si tuna muda mrefu hatujaonana wewe na mama Salama, hatujawakuta live.
Yaani ninachokwambia ni hivi, mimi na mama Salama tumeongea tuna siku nyingi vizuri tu, sasa hivi ndo kidogo namshukuru Mungu. Sasa ya kwangu mimi amekaa vizuri, naenda asubuhi kwa ndugu wangu tukapiga naye story mbili tatu, wenyewe kuna jambo letu kwa tumelipanga. Saa hizi yule bibi nakutana naye njiani, ananituma mimi kwa mama Salama. Anachonituma yeye ni kipi? Unajua mimi bado sijaelewa na nyie, maana na wewe unaona kama unashadadia.
Anaomba msamaha.
Kwa kweli sijaelewa jamani.
Latifa.
Hiyo samahani anayosema yeye mimi sijamuelewa yule mama. Yule mama ni mshirikina, si ajabu ana mambo yake anataka kufanya. Sio samahani ya bure ile.
Shida mmemwamini kama mshirikina.
Sasa wewe umwamini?
Saizi kidogo naona amepungua bana. Kuna vitu vingi sana tunaona mabadiliko makubwa sana kwa mama Hasani.
Mimi wewe hujalogwa wewe bado. Wewe hujalogwa ndio maana unasema hivyo. Subiri siku yako itakapokukuta upigwe juju lako moja na yule mama, ndipo utakapojua kama kweli yule mama ni mtu mzuri au sio mtu mzuri.
Mimi niko karibu na mama Salama, hawezi kunipiga juju.
Utajua mwenyewe kwa sababu wewe unamtetea mama Hasani, mimi mwenyewe sikuelewi.
Sio kama anamtetea mama Hasani, ninaongea uhalisia ambao wa tukio lilivyotokea.
Sasa kama lipi?
Unajua kuna muda ambako uko unaondoka anakusimamisha, anakurudisha huku, anakupeleka kule.
Mimi sitaki mahusiano naye
Lakini yote 9 10 Hasani.
Hasani mpaka dakika hii hatujui hatima yake. Na ndio maana nikarudiana na ushoga na udugu wangu ili tujue Hasani tunampataje pataje. Sasa yeye alompoteza Hasani kashaona mambo yanakuwa ni mengi, mama Salama anamzidi nguvu, anataka samani. Samani inahusiana na nini? Ili aendelee kufanya mambo yake. Yaani hilo jambo haliwezekani. Na haliwezekani na haitowezekana hata siku hii moja.
Lakini kauli yake kuwa anakwambia mbona, anakwambia Hasani mwenyewe mbona yupo anaendelea na shughuli zake.
Ndio sasa yeye anamuona yeye, sisi mbona hatumuoni? Huyo Hasani anaendelea na shughuli zake, tungekuwa tunamuona mabarabarani anapita, anafanya shughuli zake na sisi tunamuona.
Anasema amesafiri.
Hatujawahi kumuona huyo Hasani, hatujawahi kumuona sijui, yani huyo Hasani anasema anafanya hadi shughuli zake, hatujawahi kumuona. Yeye kama anamuona anamuona yeye.
Anadai kuwa Hasani amesafiri, hayupo.
Kama kasafiri ndo kasema hivyo leo kama kasafiri.
Yupo ana shughuli zake huko mkoani.
Ndio maana mimi ninachosema simuelewi yule mama kwa maana
Sasa inakuwaje Latifa, inakuwaje kwa kutapatapa na kutapatapa huyu mama Hasani mnamsaidiaje?
Yule tayari ni mfamaji, na mfamaji siku zote haishi kutapatapa. Kwa hiyo yule anahangaika, yuko katikati ya bahari, ajui anatokaje. Sasa asitake kutoka katikati ya bahari nikamtoe mimi, hiyo haiwezekani.
Mpeni msaada bana Latifa.
Siwezi.
Yule ni mama mkwe wako.
Siwezi, sina mama mkwe na mtu babu.
Ikitokea Hasani amerudi ghafla uamini kwamba
Yaani Hasani akirudi ni Hasani wangu. Huyo mama mkwe mimi sina mama mkwe. Kwani hamnielewi? Mnalazimisha.
Kwamba akirudi ni Hasani wako. Huyo mama mkwe
Mama mkwe anajijua mwenyewe na mama mkwe wake.
sio haumjui wewe.
Mimi simfahamu jamani.
Na Hasani akitoa masharti kwamba lazima umpende na mheshimu mama yangu.
Ndio itakapojulikana hapo hapo. Ushaambua miguvu ukweni. Ina maana utakapopewa sharti na mume inabidi ulifuate, si unapenda? Lakini haiwezekani kwa sababu Hasani mwenyewe hampendi hata kidogo huyo mama yake.
Lakini si umegoma hata kumsalimia hapa, hata salamu yenyewe umekataa.
Sasa nimsalimia wa nini mimi, ana kazi gani kwangu? Mbona analazimisha kaka?
Jamani. Basi ukiachana na habari ya mama mkwe, umri wa mama Hasani ni mkubwa yule. Kwani usinge hata msalimia Latifa? Au kwamba tayari ishakuwa chuki chuki moja kwa moja mpaka leo.
Yaani hiyo ishakuwa bifu tena bifu bifuni. Yaani ngoma hiyo na ngoma nagwa. Liwalo na liwe.
Kama umesahau hata ile matumizi ulikuwa unaenda kuomba kwake.
Sasa haya sawa, sikatai. Haya matumizi niliyoyafuata jamani, kwa kushuhudia kwenu, bahati nzuri au mbaya Mungu aliwaleta, namshukuru Mungu kwa hilo. 1000.
Ndio alikuwa nayo.
Elfu we.
Mwenyewe anadai hii hela ndio nilikuwa nayo.
Dharau alionionyesha yule mama. Dharau alionionyesha yule mama jamani. Msifanye kama hamjaona, mnajizima data. Hapana. So mnaongea vitu vingine mnapendelea jamani, mwe mnaangalia na upande wa pili.
Kwa hiyo kumbe wewe chuki zako ni baada ya kupewa 1000.
1000.
Kwa hiyo pale ndio maana umechukia mpaka kesho.
Yaani mpaka kesho. Siwezi kumsamehe.
Lakini kama ingekupatia na matumizi ya kutosha.
Ina maana alikuwa kitu kimoja na mimi, lakini nimefika pale amenionyesha dharau kwanza. Picha linaanza, achana na hiyo dharau alionionyesha. 1000. Afu ananiambia kwenda huko ulikuwa unayo hiyo.
Bana.
Nenda kasoka pika hata ugali na nini ule. Ulikuwa bora hata angenipa kwa upendo.
Kanue mchicha na kanue
Mwanangu hii hapo mimi sina kitu. Mimi ningemuelewa tusaidiane hivyo hivyo, lakini kainipa ile hela kwa dharau.
maisha magumu. Bana.
Kwamba ulikuwa unataka nikupe na nyingine ili mimi nikae njaa yule mama. Sasa hili trailer picha ndo kwanza linaanza.
Basi sawa, kidogo unaweza ukadokeza kidogo kwamba unajua uko unaenda kwa Mama Salama, kuna issue gani inaendelea na sisi angalau tuwape watazamaji huu ubuyu.
Mimi sasa issue, yani issue kama ipi yani unaoitaka wewe? Mimi na Mama Salama tunaenda kuongelea mambo yetu.
Hatujui kinachokupeleka kwa Mama Salama asubuhi hii.
Mambo ni mengi ya kuongea kuhusiana kwanza na huyo mke mwenzangu. Tunaunda kamati moja matata. Yaani hatutaki hata kumuona. Yaani wewe nimekudokeza tu kwa sababu ni wewe. Ni huo ni ubuyu tu nimekuminyia.
Ambaye ni Husna huyo.
Sasa je?
Mnataka mumpoteze.
Tunampoteza. Anaingia kwenye 18 za watu wazima, lazima aonyeshwe.
Kwa hiyo ndo kumbe mipango inaendelea.
Kama kawaida.
Kwa hiyo tunaenda wote au sisi haturuhusiwi?
Ukafate nini? Yaani mimi ni mimi mwenyewe na Mama Salama. Na mimi hapa unavyoniona naondoka kwenye mambo yangu mengine. Wala hata siendi kwa Mama Salama saizi, nitaenda kwa muda wangu.
Basi sawa, mtazamaji bana, kinachoendelea ni ubuyu wa Husna pamoja na Latifa hapa anakuambia kuna issue inaenda kuendelea, wanataka wampoteze Husna. Sasa sisi ngoja tumtafute Husna tumtonye.
Mtajua wenyewe. We utajua takalo kukuta misimo. Takalo kukuta mimi simo, sio kanilaumu kaka.
Lakini muhusika ni Mama Salama au wewe ndio muhusika?
Utajua mwenyewe. Nimekudokeza tu kwa umbea wangu ulioniponza. Sasa naona mambo yanataka kunitokea puani.
Basi tumekuelewa. Mtazamaji, sisi tunaondoka bana.